Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera, tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasiya, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao, wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu. Lengo la msingi ni kujuzana na kufahamishana na kuilmishana katika yale ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo yaliyosemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi Lakini kadhalika tupeane kanuni za aina mbalimbali za namna gani unaweza ukatafsiri nadhmin wa nathri, kwa maana kutafsiri mashairi yaliyokaa katika mpangilio wa hali ya aina kadha, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyo sawasawa biidhnillah.
wasallam.
Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Leo tunaendelea katika kutazama baadhi ya beti zilizo katika kitabu cha Maulidul Barazanji na kadhalika, tuzione hizo beti. Je, tafsiri yake ndo vile ambavyo wanavyotafsiri wale ambao wanaosema kuna ushirikina, Ukibaini la, basi unajua kabisa tafsiri ya mtu anapotafsiri, basi huyo anakuwa na tafsiri vya kwake mwenyewe na sio vya watu wa Maulid biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu mmoja niliwahi kumwona anasema kumbe kuna tafsiri ya watu wa Maulid. Ndiyo, wao si ndio wenye kitabu chao. Sasa unataka watu wenye kitabu chao tafsiri aitoe Ibn Taymiyyah? Kweli inakaa sawa hiyo? Yani kitabu ni cha watu wa Maulidi, alafu tafsiri ya kitabu cha watu wa Maulidi atafsiri Ibn Taymiyyah, inakaa sawa hii? Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna shuruh au sharhi mbalimbali za kitabu cha Maulidi, kwa sababu hao watu waliosherehesha kitabu hicho ndio watu wenye jambo lao na ndio wanajua makusudio katika hali ya aina moja au nyingine. Unajua katika sheria kuna vitu vinavyoitwa almushkil. Mushkil ni nini? Mzee sasa tunakwenda sawa? Mushkili ni neno au sentesi inaweza ikaja, ukiitazama kwa haraka unaona maana yake kama ipo wadhih, kama iko wazi, lakini kumbe makusudio yaliyokusudiwa sio hii maana ya wazi namna jinsi ambavyo wewe unavyoiona. Ngoja nichukue kitabu kidogo hapa. Hii ni Alwajiz fi usuli alfiqhi, sawa, kitabu cha sheria hiki kinachofunza misingi ya sheria na kanuni za kisheria. Ukienda katika ukurasa wa 326 utakuta kuna kanuni inaitwa almushkilu, kwa maana mishkeli. Ukisikia mushkil manake ni kitu ambacho kinachoweza kikaletwa au jambo au sentence au maneno, lakini hayo maneno yakaja kuchanganya katika tafsiri ya hali ya aina moja au nyingine. Tusikilize vizuri hapa kwa uchache kidogo. Tunaposema almushkilu ni nini? Tunasema maakhudhu min qawli alqaili, hili neno limechukuliwa katika kauli ya msemaji, sawa. Anaposema ashkala aliyu kadha, imempa mushkil aliyu kitu kadha, kimempa mushkil, maanake ameelewa ndivyo sivyo, au hakuelewa, au anahitaji ufafanuzi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sheria hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ai dakhala fi ashkalihi, maana yake amejikuta Ali ameingia katika mushkili wa jambo hajalielewa vizuri katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini wa fil istilahi, na katika istilaha, yani kwa maana ili almushkil katika istilaha ni nini? Ismu lima yashtabihu almurad minhu bidukhulihi fi ashkalihi ala wajhi la ya'rifu almurad, la yu'rafu almurad illa bidalilin yatamayazu bihi min baini sa'iri alashkali wa bitaghyiri wa bita'birihi wa bita'birin akhar. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunasema hii, tunaposema almushkil manake ni ismun lima yashtabihu almurad, ni jina ambalo linaweza likapelekea watu wakaanza kuchanganyikiwa kwa jina hilo kutokana na muradi wa makusudio. Yani linaweza likatajwa jina au ikatajwa sentesi, watu wakaanza kuchanganyikiwa muradi ni nini, kwa sababu wakitafsiri wanaona kama maana inakuja vile, lakini swali ndiyo muradi, malengo ni hayo. Unaona mambo jinsi yanavyokuwa. Hawa ni watu wa sheria katika hali za aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini kadhalika haya mambo huja bidukhuli fi ashkali, kwa kuingia katika mushkili wake, ala wajhi la yu'raf la ya'rifu almurad, katika hali ambayo mtu anashindwa kufahamu malengo au muradi, illa bidalilin, isipokuwa lazima patikane dalili, dalili ambayo yatamayazu bihi min baini sairi alashkal, itakayobainisha maana iliyokusudiwa hapa sio maana hizo za mishkeli yenu ambayo nyinyi mnaisababisha katika hali ya aina moja au nyingine. Watu wa sheria hawa ndio wanasema maneno haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, lakini kadhalika almushkil, hii mushkil ni nini? Ismu likalamin au lafdhin, ni jina ambalo linaweza likaja kwa maneno mengi au tamko moja tu linaweza likaja, lakini yahtamilu almaani almutaaddida, likawa linakusudia kupatikana kwa maana nyingi tofauti tofauti. Yani inawezekana ikaja sentence kwa maana yakaja maneno au likaja neno moja, lakini katika hiyo sentence au hayo maneno yakawa yanaweza kuletewa maana Nyingi kabisa tofauti tofauti. Wayakunu almuradu wahidan, lakini maksudio wa hayo maneno au hiyo maana na maksudio ikawa ni kitu hiki, kwa maana maksudio ikawa ni jambo moja tu, lakini kumbe kuna maana nyingi. Hizi zote nyingi sio muradi, sio malengo, kumbe malengo ni maana katika hizo maana nyingi.
moja
Kwa hapa sasa ndio panamhitaji mtu aweze kubaini maana moja iliyokusudiwa ni nini katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa nini hukmu almushkil? Yani hukmu almushkili ni nini? Yani panapotokea mushkil hukumu yake ni nini kwa mujibu wa watu wa sheria? Sikiliza haya maneno alafu niingie katika beti moja, mtaona raha, tusemeni inshallah.
Inshallah.
Taib, tunasema wa ala hadha, na kwa sababu hii, fa inna hukma almushkili, hakika hukumu ya mushkil, kwa maana ikaja sentence au neno watu wamechanganyikiwa maana halisi ni nini iliyokusudiwa. Je, hukumu yake ni nini? Sikiliza wataalamu wa sheria wanasema huwal bahthu wan nadhar. Jambo la kwanza ni kufanya bahthi, yani kulitafiti lile jambo, wan nadhar, na kulitazama kwa kina, usikurupuke, ndio maana yake. Tunakwenda sawa? Na kulitazama kwa kina, lakini unalitazama kwa kina fil qara'in wadalala wadalail, katika qara'in, qarina mbalimbali zinasemaje? Maana kuna vitu vinavyoitwa qarina vinavyoziwia kuleta maana ya asili katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo lazima utazame qarina ziko wapi, kwa maana viambata vinakubaliana na hicho kinachosemwa. Vikikubaliana basi tafsiri uliotoa sawa, vikikataana tafsiri uliotoa haiko sawa katika hali ya aina moja au nyingine. Watu wa sheria hawa wanasema maneno haya. Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Lakini kadhalika tena fil qaraini wadalaili dallati ala almaana almurad, lazima kuwe na karina na dalili zinazojulisha maana ya kilichokusudiwa, minal lafdhi almushkili, kutoka katika neno liliochanganya watu au sentensi iliyowachanganya watu wakawa hawajaelewa muradi ni nini katika hali ya aina kadha. Lakini kadhalika wal amal bima yuaddi ilayhi albahthu wan nadhar, na kinachofanyiwa kazi sasa ni kile ambacho tafiti zimeshafanyika kwa mujibu wa kanuni zote zikakubali, na mtazamo ulio sahihi kwa mujibu wa taratibu za kiilmu zikakubali, ndicho kinachofanyiwa nini, sio kile ambacho unachosema neno kwa neno ndio ikawa inafanyiwa kazi. Kinachofanyiwa kazi ni baada ya tafiti na kanuni zikabaini kwamba hapa papo sawa katika mtindo huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wadhalik, wataalamu wa sheria wanasema na kutokana na hayo, bi anna nandhura awalan, jambo la kwanza kabisa ambalo linatakiwa tutazame haswa katika sentesi ambazo zitakuwa zimewachanganya watu wakashindwa kufahamu muradi ni nini. Watu wa sheria wanasema natakiwa tutazame fi mafhumati lafdhi, katika mafuhumu ya maneno. Mafuhumu ya maneno. Je, maneno yamekuja hapa mafuhumu yake ni nini? Ni neno kwa neno? Hapana. Je, haya maneno yamekuja hapa mafuhumu yake ni nini? Ni majazi? Ndiyo. Mathala, mfano wa hayo katika hali ya namna hiyo. Tena jamiiha, maneno yote, fanadbitaha, basi tutaweza kuyadhibiti hayo maneno ya kwamba kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa asalib, misingi yake, kwa mujibu wa nathiri, kwa mujibu wa nadhmi, kwa mujibu wa kadha, haya maneno yakiwa hivi yanakuwa hivi, yanakuwa kwa utaratibu huu, lazima tuyadhibiti katika hali ya namna hiyo, ndipo tuanze kujenga nini? Hukumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni watu wa sheria wanasema katika hali ya namna hiyo. Kisha baada hapo wanasema thumma nataamalu fiha liistikhraji almaana almaqsud, kisha tutazame kwa kina kabisa kwa kutazama kila neno mahala lilipokaa, limekaa kwa maana gani, limekaa kwa kanuni gani, limekaa kwa dhabti gani, limekaa kwa uslubi gani. Kisha baada hapo sasa tutapata maana halisi iliyokusudiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo kanuni za kisheria zinasema likija neno ambalo lina mushkil, kwa maana neno ambalo limewachanganya watu, jambo la kwanza liingizwe katika dawabit. Dawabit maana yake unatazama katika zile kanuni na taratibu zote na uslub, limekaaje.
Ukishapata majibu yaliyo sahihi sasa ndipo utapata makusudio yaliyo sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Si maneno yangu, ni maneno ya wanasheria hawa. Soma katika kitabu Alwajiz fi usuli lfiqhi utabaini majambo makubwa. Allah tujalie kila lenye kheri. Naam, ndugu zangu, sasa tunaingia katika kutazama beti moja tu katika beti zinazopatikana katika kitabu cha Maulid Al-Barzanji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii beti inasema wakusiyatil ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusia. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hii beti ni miongoni mwa beti ambazo zinazosemekana na watu ambao hawaelewi vizuri maani zilizo katika kitabu cha Maulidul Barzanji, inayosemekana ni katika uongo. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa
Kwa nini? Kwa sababu nyuma yake kuna beti inaelezea, imetaja neno nini? Mimba ya Bwana Mtume Muhammadin Sasa baadhi ya watu wakatafsiri, akisikia mimba ya Bwana Mtume akili yake inamtuma nini?
sallallahu alayhi wasallam.
Moja kwa moja kwenye mimba. Ilipotunga tu ikamtuma kwamba ni nini? Ni mimba. Ni kuto kuelewa vizuri nathri na nadhmi namna zilivyokaa katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Mara kadhaa huwa mimi napenda kuuliza swali hivi, ukisikia mtu anasema ilipotunga mimba ya Karume Zanzibar imepata maendeleo, Zanzibar imekombolewa, Zanzibar imepata uhuru, Zanzibar imepata neema, Zanzibar mazao yanapatikana, Zanzibar majengo yamekuwa mazuri, maana yake kwa akili yako inakutuma ni ile mimba tu ndio imefanya hayo. Hii ni lugha. Ilipotunga mimba ya Karume Zanzibar imekombolewa. Unaelewa nini katika lugha za namna hiyo? Maana yake la yakun, hawezi kuwa Karume, lazima aanze kuwa nani? Lazima aanze kuwa nani? Lazima aanze kuwa mimba. Hawezi kuwa Karume, lazima aanze kuwa nani?
Mimba.
Sasa Karume ndo, yani mimba ya Karume ndo ilokomboa Zanzibar.
Hapana.
Hii inaitwa itibaru ma yakun. Tumeanza mwanzo katika tumetaja nini? Asili yake, sawa? Lakini makasidi yake ni nini? Huko anapokuja kuwa atakuja kufanyaje? Kukomboa Zanzibar biidhnillah. Na mara nyingi sana maneno haya namna hii mtu huwa anayasema baada ya kuwa matukio hayo yalishatokea, ndio maneno haya yanakuja kusemwa. Ndio maana utaona Jaafarul Barzanji ameyasema maneno haya baada ya kuwa mtume alishapatikana, akaishi duniani, akapewa utume, akafundisha na kisha akafa. Baadaye anakuja mtu anaitwa Jaafarul Barzanji anakuja kuyasema haya. Ndio taratibu za lugha. Ni sawa na mtu aliposema kwamba ilipotunga mimba ya Karume Zanzibar imekombolewa. Leo akisema maneno hayo mtu yuko sawa. Kwa sababu gani? Anarudi katika asili ya Karume, alafu anakuja katika matendo aliyoyafanya Karume baada ya kupita katika zile asili zake na kuja kuzaliwa, matokeo yake kawa rais wa Zanzibar, kaikomboa Zanzibar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mbona lugha nyepesi tu, tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa hii inasema, naanza kwanza neno kwa neno, ndipo anapokwama watu. Anasema wakusiatil ardu, na ikavishwa ardhi, baada tuli jadbiha, baada ya muda mrefu sana ya ardhi kuwa na ukame, minan nabat, utokanao na mimea, hulalan sundusia, tena mimea yenyewe yenye vazi lilohaririwa vizuri kwa hariri pamoja na dibaji. Wewe unaelewa nini? Maana yake ardhi ilitandikwa nguo ya hariri, eh? Sasa ndio maana tunasema haya mambo ni muhimu sana kuzingatia. Ndio maana watu wa sheria wakasema panapoingia mushkil katika jambo, basi jambo la msingi linatakiwa kwanza watu waangalie qarain, zile qarina, alafu na dawabit, ili waweze kupata maani iliyo sawasawa, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa vizuri. Sasa naanza tafsiri iliyo sahihi. Mzee wa sarfa, tunakwenda sawa?
No, no.
Anasema wakusiatil ardu, maana yake ni nini? Ai ulbisati, imevishwa hiyo ardhi.
Karina unaanza kuziona hapo. Imevishwa nini?
Ardhi.
Baada tuli jadbiha, baada ya muda mrefu sana ardhi kuwa na ukame. Jamani, baada ya Mtume Isa alayhi salatu wasalam mpaka anakuja Bwana Mtume Muhammadin, hapa ulipita muda mrefu sana, takriban miaka 500.
Sallallahu alaihi.
Kwa hiyo watu waliacha utaratibu wa dini, wakaanza kufanya kuabudia masanamu, wakaanza kuabudia vitu vya ajabu ajabu. Hii ndio inaitwa ukame. Sisi tunakwenda sawa?
Naam.
Baada tuli jadbiha, baada ya muda mrefu kabisa ardhi kuwa imepata nini? Ukame. Ukame unaokusudiwa hapa ni baada ya kutoka kwa Nabii Isa, watu walijua dini tukufu ya Kiislamu, baadaye wakaanza kuacha utaratibu mpaka anakuja Bwana Mtume Muhammad. Hapa katikati ndipo panaitwa jadbu, kwa maana ukame ulioitawala nini? Ardhi, katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Aya, maana yake baada tuli jadbiha, maana yake nini? Ai qathaha, kwa maana ukame wake, alladhi tala alaiha sinin, ambao ulikuja muda mrefu sana umeitawala ardhi wa ukame katika hali ya aina moja au aina nyingine. Sinin maanake miaka mingi ukame umeitawala ardhi, kwa sababu Nabii Isa kaishaondoka na Nabii Muhammad bado hajaja. Hapa katikati watu walivyoacha utaratibu wa Mwenyezi Mungu, hapo ndipo panapoitwa nini? Ukame katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini minan nabat, hii min inaitwa harfu jari tadullu ala al-anwa, ni harfu jar ambayo inajulisha aina mbalimbali za mimea baada ya kuwa ardhi ilikuwa na ukame. Kwa nini tunasema hivyo? Twende sambamba sasa uweze kufahamu. Maana yake annabat, kutokana na aina ya mimea hii, halu min alhulal ilipozungumziwa hapa, maana yake ni pambo miongoni mwa mapambo, liannahu natu nakira, kwa sababu ni sifa ya fumbo katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Ukisikia sifa ya fumbo maana yake nini? Katika fumbo kuna majibu mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika natu nakira taqaddama alaiha, imetangulia katika nati ya maarifa. Tunakwenda sawa? Wa natu nakira, na kimaarifa ikija natu nakira idhan katika hali ya namna hii, idha taqaddama alaiha, inapotanguliwa na maarifa, uriba halan, wakati huo inairabika ya kwamba hii ni hali ya ardhi kwa wakati huo. Kwa maana kutoka Nabii Isa kuja mpaka Nabii Muhammad, kwa kuwa watu hapa wameacha ule utaratibu wa Mwenyezi Mungu, hii ndio ukaitwa nini? Ukame. Sasa kwa kuwa umeitwa ukame, sasa anazaliwa Bwana Mtume kuja kuwarejesha watu katika mstari, ukaitwa ni mmea ambao sasa mmea huo unakuja kufanyaje? Kurejesha yani kurejesha rutuba katika ardhi hii. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa
Ndio maana ya maneno haya. Sasa mtu usipoyaelewa haya maneno ukakurupuka neno kwa neno, unaweza kuleta maajabu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Inshallah, Allah ajalie kila la khairi. Kama hiya alqaida, kama ilivyo katika kanuni. Sawa, kanuni zinasema hivyo. Wa amma qawlu ba'dihim, lakini ama kauli ya baadhi ya wanavyoni katika masala mazima ya nathri pamoja na nadhmi, wanasema annahu bayanu lilhulal, ya kwamba ni ubainifu wa yale mapambo. Fayalzamu alaihi taqdimu annabat, imelazimishwa kwa taqdimu albayani, kwa maana imelazimishwa takdimu albayan, kutanguliza kinachobainisha, ala almubini, kuliko anayebainishiwa. Wa fihi ma fihi, na ndani yake kuna mambo mengi sana kwa mujibu wa taratibu na mambo ya kilugha katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ndio wakusiatil ardhi hiyo baada tuli jadbiha minan nabati, katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hulalan, ukisikia hulalan kwa watu wa fani ya mashairi katika mfumo wa beti namna ilivyokaa, maana yake nini? Jamu hulla ni jumla ya mapambo, wa hiya thaubani min jinsin wahidi, nazo ni nguo mbili zilizokuwa katika jinsia, nguo mbili zilizokuwa katika jinsia Nguo ya kwanza ni nani?
Moja.
Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Nguo ya pili ni nani? Mtume Isa alayhi salatu wasalam. Mtume Isa amefanyaje? Kaleta Uislamu. Baada ya kuondoka watu wakaacha taratibu za nini? Za Uislamu, ardhi ikapata ukame.
Baadaye inakuja nguo ya pili ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kuwavisha watu sasa taratibu za dini ya Islam. Ndio hulalan sundusia hiyo. Wewe unasemaje uongo? Mambo ya kuaje jamani? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Haya, ay mansubatu li sundus, kwa maana imenasibishwa katika vazi inaitwa sundus, kwa maana darbun min raqiqi dibaj, kwa maana ni aina ya vazi ambayo lililotengenezwa kwa mfumo wa hariri katika hali ya aina moja au nyingine. Yaani panahitaji akili kubwa sana hapa ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Tunakwenda sawa? Haya, na hii inakuwa min nisbati almushabbahi lilmushabbahi bihi. Hii ni mnasaba wa mushabbah anayefananisha na anayefananishiwa katika mazingira kama haya. Hawa watu wa balagha sasa wanasema kuna mushabbahu na kuna mushabbahun bihi, sawa. Katika mazingira kama hayo, bijamii lhusni wan nadhara. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzuri na kule kupendeza kwa ardhi baada ya kuja Bwana Mtume Muhammadin akawafundisha watu dini tukufu ya Kiislamu, ndio kupendeza kwa ardhi. Jamani, tunakwenda sawa hapo? Haya, sikiliza sasa. Wal murad, na muradi ni nini? Annal ardha amma hanabatu wa sataraha bibarakatin sallallahu alaihi wasallam. Muradi ni kwamba ardhi amma hanabatu, yani ardhi ilienea mimea. Wewe unajua mimea gani? Ardhi imeenea mimea. Kwa akili yako unajua labda ni matango na maboga na mashokshoki eh? Ilienea mimea. Mimea maana yake ni nini? Baada ya Mtume Muhammadin watu wamevuna kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilmu za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio nabatu hiyo mimea, sawa. Wasataraha, na mimea yenyewe sasa ikaifunika kabisa ardhi. Tunakwenda sawa? Bibarakatihi sallallahu alaihi wasallama, kwa baraka zake Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
So bibarakati hamlihi, keti kwa baraka ya mimba yake. Bibarakatihi sallallahu alaihi wasallama. Watafsiri wa kitabu kitukufu cha Maulidul Barzanji, wataalamu waliosherehesha kitabu kitukufu cha Maulid Barzanji wanasema na neema zilitawala katika ardhi kwa baraka ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad, sio kwa baraka ya mimba, kwa baraka ya nani?
Bwana Mtume Muhammad.
Ikiwa na maana hii ni itibaru ma yakunu, kwa maana kumbe kinachokusudiwa ni baada ya ile mimba imetajwa kama masdarul awwal, sehemu ya mwanzo ambayo la yakunu Muhammadan, hawezi kuwa Bwana Mtume Muhammad kabla an yakuna alhamla, kabla an yakuna alhaml, kabla hajawa ujauzito. Na ndivyo tulivyo wanadamu katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ikatajwa badu, yani mwanzo wake, lakini malengo ni yatakayokuja kufanyika baadaye. Ni kama useme ilipotunga mimba ya Karume Zanzibar imekombolewa, maana yake tunataja kiini cha kupatikana kwa nani? Kwa Karume, lakini matendo ni baadaye ndio yanakuja kufanyika ya kukomboa Zanzibar. Ndio mambo jinsi yalivyo jamani, katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaona wakusiatil ardu ba'da tuli jadbiha, maana yake na ikavishwa ardhi. Kwa kuwa tumeona kuna kuvishwa, maana yake kinachovaa ni vazi. Kwa kuwa kinachovaa ni vazi, maana yake hapa hatuwezi kuleta maana ya halisi kwa sababu kuna karina, na watu wa sheria wanasema likija neno mushkil likawa linachanganya, basi jambo la kwanza turejee katika dawabit, katika asalib, na tuende katika albahthi, kulipekua, kulitafiti lile jambo, tulifahamu kwa kina, tutoe tafsiri iliyo sahihi na muradi utakwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Mmeelewa sasa eh? Yani mtu atakayebakia hapa katika kupinga na kubisha ni yule tu ambaye kaamua tu, lakini uhalisia kabisa unaonekana, kwa sababu mtu akishaamua lake huwezi kumbadilisha, aamue tu, lakini ukweli ndio huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwani mtu ukiamua kujitia katika Uyahudi si umejiamua bana mwenyewe kwamba nimesikia lakini sitaki kuelewa, si basi? Sio lazima wewe uelewe, lakini wengine wataelewa. Shida iko wapi? Hakuna shida katika hali za namna hii. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie maarifa na atujalie ufahamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alimwambia Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
katika vitu vizuri kabisa ambavyo alivyompa Bwana Mtume Muhammad, kimojawapo alimwambia wa ahsana tafsiran, na kuwa ni mwenye tafsiri iliyo nzuri inayokwenda sambamba na muradi wa makusudio ya msemaji au mwandishi. Haya mambo ndiyo yanatakiwa kuwa katika hali za namna hii. Kwa hiyo ukiona mtu anajenga hukumu katika kitu ambacho tafsiri anayoitoa sio ya watu wenye jambo lao, basi jua kabisa huyo mtu usinibaini, achana naye, atakupotezea muda bila sababu za msingi. Wenye jambo lao wapo, waulizeni. Si ndio Qur'ani inasema?
Naam.
Sasa utaona mtu anakuja hapa anaanza kuleta maneno ya ajabu ajabu, anapinga mpaka aya, anapinga mpaka hadithi, anapinga mpaka maneno ya hawa watu wa sheria, mpaka unashindwa kuelewa hawa watu wa namna gani hawa. Kwa nini? Kwa sababu tu yeye hataki tu maulidi. Ukiwa hutaki si uache. Kwa nini lazima? Kuna mtu gani alishakufuata kwa kushika wewe lazima uje hapa katika maulidi? Nani alishakwambia hivyo? Hutaki, achana nayo, waache wanaofanya wafanye. Tabu iko wapi? Hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Po ndugu yangu mmoja, yeye alikuwa anasema kabisa, anasema bana, sikiliza, mimi si mtu wa maulidi, lakini kiukweli kabisa sikubaliani na wanaoipinga maulidi hasa kwa mtindo huu. Sikubaliani nao kabisa 100%. Huyu ndio mtu mwenye adala, mwenye uadilifu. Ukiwa na uadilifu wallahi utasema haya maneno. Alisema mimi sio mtu wa maulidi, lakini sikubaliani na wanaoipinga maulidi kwa mtindo huu. Hapana, hapana. Kwa sababu mimi najua, anasema yule bwana Jaafar al-Barzanji, najua kafanya kazi kubwa sana, kahudumu Madina katika msikiti wa Bwana Mtume, kaswalisha msikitini wa Bwana Mtume katika umri wake wote. Yeye ndo alikuwa khatibu katika msikiti wa Bwana Mtume katika umri wake wote. Jaafar al-Barzanji alikuwa ni qadhi, mufti katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i Madina, katika mji wa Bwana Mtume Muhammad mpaka anakufa katika umri wake. Jaafar al-Barzanji amefundisha katika vyuo mbalimbali pale Madina katika fiqhi ya madhhabi ya maimamu wanne pale. Leo ionekane kwamba Jaafar Barzanji anao ushirikina ameandika, ana uongo ambaye ameandika. Yule bwana anasema kwa mimi sipendi maulidi, lakini hapana, tusifikie wakati tukafanya vitu vya namna hiyo. Hata kama umpendi mtu usifanye hivyo. Anasema yule bwana, mimi sipendi, lakini sikubaliani na haya yanayofanyika. Kwa hiyo anasema hivyo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, mambo yaweze kwenda vizuri. Na mwisho niseme, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu ya Allah. Ikiwa tunafanya haya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba zipeleke thawabu hizo kwa wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu tuna mapungufu ya kamera, tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasiya, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manufaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika Tengeneza manufaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.